Simba Day imemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos wamemaliza mchezo huu kwa kupata ushindi wa magoli 3-1, tukishuhudia Meddie Kagere pre-season anaianza vizuri au ligi kuu anaelekea kuianza vizuri baada ya kufunga hat-trick yake ya kwanza kuelekea mwanzo wa msimu, lakini pia hii ni hat-trick yake ya 10 katika maisha yake ya soka. Hii ni kwa mujibu wa mwenyewe. Mashabiki walijitokeza kwa wingi kiasi kwamba tiketi ziliisha na wale wa mzunguko walitangaziwa mapema kwamba wanatakiwa warudi nyumbani, lakini kuna baadhi ya matukio yamejitokeza ambayo sio tofauti sana. Tumemuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo ameamua kukaa katika benchi la Simba wakati mchezo ukiendelea. Tunajua kwa nini, lakini mwenyewe ameamua kukaa pamoja na wachezaji wake. Tutamtafuta zaidi aweze kutueleza ni kwa nini ameamua leo kukaa katika benchi la Simba na sio VIP kama ambavyo wamekaa viongozi wengine, mgeni rasmi, waziri mkuu na watu mbalimbali ambao walikuwa wamelipa tiketi za VIP Platinum Plus. Lakini baada ya mchezo kumalizika, leo ni siku au kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa John Raphael Bocco. Wachezaji wenzake walimfanyia surprise kwa kumwagia maji na kumwimbia kidogo birthday na nini. Bocco leo hakucheza kutokana na alipata mapumziko ya siku moja toka kumalizika kwa ule mchezo wa kimataifa wa kuwania kufuzu CHAN akiwa nchini Kenya, lakini leo hakucheza, inaonekana na wachezaji wote ambao walikuwa wameshiriki katika kikosi cha Taifa Stars kilichopo Kenya hawakucheza katika mchezo wa leo, na hivi ndio walivyokuwa wanamwimbia birthday na kumuogesha maji. Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mimi naitwa Rama Mwilondo. Tuwasubiri Simba ambao wamejinasibu kwamba wako vizuri kuelekea kuanza kwa ligi kuu baada ya mchezo huu wa kirafiki, lakini pia wamejinasibu wako vizuri kuelekea mchezo wao wa CAF Champions League. Msimu uliopita Simba alifika hatua ya robo finali. Hatujui msimu huu atafanya maajabu gani mengine, atasonga mbele au atafikia hatua yake aliyofanya hiyo, mimi naye hatujui. Mimi naitwa Rama Mwilondo kutoka hapa uwanja wa Taifa. Kaa karibu na TV kupata habari zote kubwa.